Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe.
Kwa upendo na mshikamano wa kweli, Songwe mnatujaza furaha za mbali. Hongera kwa hatua kubwa mno, sasa yenye shangwe, kila kona ya Tunduma inatabasamu.
Uongozi wa hospitali ya halmashauri ya mji wa Tunduma tunakwenda kukabidhi TV ya inchi 43, naomba muipokee. Haitoshi, tunaenda kukabidhi meza kama mnavyoiona hii hapa, zipo meza tano. Meza tano hizi hapa tunaenda kukabidhi. Waandishi wa habari naomba msogee, tunaenda kukabidhi pia mabenchi ambavyo ni viti. Tunaenda kukabidhi hivi viti viko 10. Mheshimiwa, hivi viti viko 10 ambavyo vimevikwa kwa muundo huu hapa. Tunafikiri kile mlichotuomba tumefanya kadri ya uwezo wetu Mungu alivyotuwezesha.
Vitu vyote tulivyovitengeneza, tulivyowakabidhi leo, tunasema mbele yenu wanafamilia, vina thamani ya shilingi 2,500,000. 2,500,000 ndio vitu ambavyo tumevikabidhi kwenu, tumeleta kwenu kwa moyo wa furaha na wa kupenda na wa moyo wa kujitoa kabisa, sio moyo wa kinyongo wala kusema tulisitasita. Lilipotufikia tulifikiri, tulitafakari, tukaweka tiki, tukaingia kwenye utekelezaji. Mimi napenda kuwatakia kila la heri wafanyakazi wote wa hospitali hii, waganga wote na wagonjwa wote watakaokanyaga mahali hapa. Kupitia hivi vitu vikafanyika uponyaji kwao, kila atakayekalia na atakayeona.
Ilikuwa ni tarehe 7 kama sikosei mwezi wa 12, kama mwenyekiti wa Power of Love Songwe nilipokea barua kutoka kwenye uongozi wa hiyo hospitali ikituomba mahitaji. Hiyo barua iliorodhesha mahitaji iliyotuomba tufanye kama tungeweza. Mahitaji hayo ilituomba ipate mabenchi, ilituomba awapate meza, iliwaomba wapate TV. Uongozi wa hospitali, sisi kama uongozi wa Power of Love Songwe tunawashukuru sana kwa kuthamini kwamba Tanzania na duniani na mkoa wa Songwe kuna Power of Love Songwe yenye nguvu ambayo mnaweza mkaomba kitu na Power of Love Songwe wakafanya. Vikundi viko vingi, lakini mkatuona sisi ndio tutaweza kufikika na kuweza kuleta haja zenu, na sisi kiukweli.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya familia hii ya Power of Love Songwe. Niseme tu ndani yenu uko utumishi wa Mungu. Utumishi huu ni pamoja na vitu kama hivi ambavyo vinafanyika siku ya leo. Mimi kama mlezi wenu sijachukulia kawaida. Naiona sadaka hii ni ya mtu mmoja ambaye sio kwamba anavyo vingi, sio kwamba hana wagonjwa nyumbani, au sio kwamba yeye haumwi, lakini amefanya kwa sababu anajua hii ni sadaka, na sadaka hii itaenda mbele za Mungu ikapiga kelele na Mungu akasikia kwa ajili ya familia yake na kwa ajili ya chochote anachokiomba. Wanafamilia hii, nipungieni tu mikono juu namna hii kama naamini Mungu anasikia na sadaka hii anaenda kuijibia vizuri na kuja na majibu. Kubwa zaidi ambacho nimekiona kwenu ni vile mnatambua vikundi vilivyopo ndani ya mji wetu wa Tunduma katika wilaya ya Momba ambavyo vinaweza vikafanya vitu vyenye tija kuungana na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambacho ni Power of Love Songwe. Na wao tulivyopokea hili jambo lenu, mwenyekiti wetu kama alivyosema, tumetekeleza kile ambacho Mungu ametuwezesha. Niombe nyinyi muwe ni mabalozi wema wa kusema mema yanayofanywa na watu wema ndani ya mkoa wetu wa Songwe, ikiwepo kikundi hiki kinachoongozwa na kaka yetu Laufoni, tukiwa chini ya mkurugenzi Dani FM.
Hiki ambacho tumekifanya hapa ni kwa sababu ya nguvu ya upendo ambayo Mungu ameiweka ndani ya mioyo yetu. Niwahakikishie wanafamilia wa Power of Love Songwe nguvu ya upendo na hata Asante Mbeya Project ambao tumeungana pamoja na hiki ambacho kimeandaliwa na Power of Love Songwe. Kwa namna ambavyo mmekuwa mkijitoa kwa watu wenye uhitaji, mnalitimiza kusudi la Mungu juu ya upendo. Mungu anaona, atawalipa sawa na uhitaji wenu. Sema amen.
Kipekee napenda kuwapongeza kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya na kuwasaidia wahitaji mbalimbali. Kama mganga mkuu wa halmashauri ya hospitali ya halmashauri ya mji Mpemba, tulikuwa tumeona baadhi ya namna ambavyo mnafanya kuwasaidia wahitaji mbalimbali, ndipo na sisi uongozi tukatafakari kuona namna gani ya kuleta maombi mbele yenu. Tukaandika barua. Kwa namna ya kipekee namshukuru mwenyekiti Tumemwandikia barua kama leo, lakini kesho yake alikuja pamoja na timu yake uongozi kuja kutusikiliza. Nimpongeze sana mwenyekiti. Pia napenda niwapongeze wanachama wote mliopo hapa kwa namna ya pekee ambao umekuja katika hospitali yetu. Kwa niaba ya watumishi wenzangu, tunapenda kushukuru kwa mahitaji ambayo mmetupatia ya haya ambayo pia tuleta maombi kwenu. Tunashukuru sana.
Wakati ninazungumza maneno haya, pale utasikia kusema amen, utatamka neno amen. Kama tujuavyo, neno amen limebeba utekelezaji wa kimungu kwamba na iwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatamka ushindi kwa wagonjwa wote watakaoingia katika hospitali hii. Neema yake Mungu ikawafunike na wakatoke salama. Vifo visitajwe kwao ila kwa kusudi la Mungu. Tunayakabidhi haya tukiamini amebeba ushindi katika maisha yetu. Sio kwamba sisi ni matajiri sana, bali ni kwa sababu ya upendo ambao Mungu amejaza ndani yetu. Tunaomba Bwana ukatubariki familia zetu, magonjwa yasitajwe kwetu, bali uzima ukawe juu yetu, mafanikio yakatawale kwetu, kila tuombalo tukapokee sawa na neno lako e Bwana. Tunaomba haya katika Utatu Mtakatifu, wote tuseme amen. Akiwa anapokea, ninasikia kuomba. Fumba macho tuombe. Baba Mungu ambaye ni wewe umetuweka pamoja, tunakabidhi mahitaji haya katika hospitali ya halmashauri ya mji wa TUNDUMA. Sio kwamba sisi ni matajiri sana Bwana, bali tuko hapa kulitimiza kusudi lako. Katika kile kichache ulichotujalia, tumekuja kusema asante hata kwa uzima uliotupa. Tunaomba maombi haya yafanyike majibu kwa wagonjwa walioko hapa, waingiapo wakatoke wakiwa wazima. Nasi pia katika familia zetu magonjwa yasitajwe kwetu, bali uzima uwe juu yetu. Pokea sadaka hizi Yehova, na usifanye kuwa majibu ya uhitaji katika maisha yetu. Tunakabidhi mahitaji haya kwa uongozi wa hospitali ya halmashauri ya mji wa TUNDUMA katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Shike jirani yako mkono, mwambie uzima uko juu yako, mwambie ushindi uko juu yako, mwambie mafanikio yako juu yako. Kwa jina la Yesu Kristo, mwambie wewe ni mshindi.
Hili zoezi tunaenda kulihitimisha kwa sasa. Ratiba inayofuata ndugu zangu, kazi yetu leo sio ndogo, ni kubwa, sio eh? Mkuu, leo tulikuwa na uzinduzi wa kosta yetu mpya ambayo hata nyie pia siku na siku mnahitaji, tunajua mtakuwa ni wanafamilia wetu. Kwa hiyo sasa hivi jamani, swala la mahitaji tumemaliza kukabidhi, tunaendelea na wembe ule ule. Tunaondoka hapa tunaenda pale Staples kupiga picha. Tukitoka pale kupiga picha tunaenda tunapanda na msururu wetu juu, tunaenda kugeuzia kule Msongwa. Baada ya pale tutapewa tamko la kwenda kujiandaa saa 12:30 wote tukutane ukumbi wa High Class kwa ajili ya party yetu itaanza pale. Asanteni sana.
Safari yetu sasa yenye shangwe, kila kona ya TUNDUMA inatabasamu. Ni mwendo wa raha tukiwa barabarani, Costa mpya zina nguvu na mwangaza, kwa upendo na mshikamano wa kweli, Songwe mnatujaza furaha za mbali. Hongera kwa hatua ikubwa nono, gari mpya zikipepea kwa fahari. Safari yetu sasa yenye shangwe, kila kona ya TUNDUMA inatabasamu.
Hongera kwa hatua hii kubwa mno. Gari mpya zikipepea kwa fahari. Safari yetu sasa yenye shangwe, kila kona ya TUNDUMA inatabasamu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.